Wadau kutoka mkoa wa Njombe akiwemo mkuu wa mkoa huo Mheshimiwa Anthony Mtaka wamekutana katika kikao maalum kujadili namna bora ya kupambana na udumavu ikiwemo pia kuhamasisha jamii juu ya matumizi bora ya lishe hasa kwa watoto chini ya miaka 5. Kikao hicho kiliongozwa na Mheshimiwa Daktari Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa awamu ya nne ambaye pia ni mwenyekiti wa bodi, lengo likiwa ni kuona namna gani taasisi ya Jakaya Kikwete Foundation na mkoa wa Njombe wanaweza kufanya kazi kwa pamoja katika kupambana na swala zima la udumavu na hali ya lishe katika mkoa huo.
Mwenyekiti wa bodi ambaye ni Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya nne Dr. Jakaya Mrisho Kikwete aliualika uongozi wa mkoa wa Njombe tuweze kufika kwenye taasisi tuweze kuona namna ambavyo Jakaya Kikwete Foundation na mkoa wa Njombe wanaweza wakafanya kazi kwa pamoja katika kupambana na swala zima la udumavu na hali ya lishe kwenye mkoa. Na siku ambayo ilipangwa ilikuwa ni ya siku ya leo tarehe 27, na sisi tulikuja kama mkoa ikiwa ni pamoja na kuweza kukabidhi mpango mkakati wetu wa mkoa kwa maana roadmap ya tulipo, tulikotoka, tulipo na tunapotaka kwenda. Tumepata nafasi ya kuzungumza maeneo mengi na maeneo ambayo tumezungumza hasa ni kwa namna gani tunaweza tukasaidia kwenye kuwafikia wananjombe katika kuwasaidia kuondokana na changamoto ya udumavu kwa watoto na hasa kwa watoto walioko chini ya miaka 5. Taasisi wameahidi ushirikiano kati ya Jakaya Kikwete Foundation na sisi kama mkoa wa Njombe, na hasa baada ya sisi kuwa tumekamilisha zoezi la utafiti ambao linaendelea ili tuweze kujiridhisha kwamba changamoto ya udumavu kwenye mkoa hasa iko wilaya gani, kata gani, kijiji gani na ni aina ipi ya utatuzi tunaweza tukaifanya kwenye hayo maeneo ili tuweze kuondokana na tatizo hili. Kwa sisi kama viongozi wa mkoa tunamshukuru kwa sana mwenyekiti wa bodi ya Jakaya Kikwete Foundation ambaye ni Rais mstaafu Dr. Jakaya Kikwete, lakini pia tunamshukuru CEO Davanesa na wadau wote wa bodi ya Jakaya Kikwete Foundation kwa namna ambavyo wametupokea, lakini utayari wa kutusikiliza, lakini na wao wenyewe kama bodi kuweza kualika wadau wengine kama ambavyo wamealika TFNC, lakini wamealika the Nutrition International kwa ajili ya kutusikiliza sisi kama mkoa, lakini pia na utayari wa kuweza kutupa ushirikiano. Kwa niaba ya wenzangu tunaishukuru taasisi, tunaishukuru bodi ya Jakaya Mrisho Kikwete Foundation na tunawakaribisha kwenye mkoa wetu.
Gladness Kowero, SQF TV.